Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni update ya Global Sports, na kuna taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni zikionyesha kwamba goalkeeper namba 2 wa Yanga Metacha Mnata amejiondoa katika klabu hiyo kupitia ukurasa wa kijamii ambao haujathibitishwa rasmi kama ni wa Metacha Mnata, lakini inavyoonyesha ni wa Metacha Mnata, lakini taarifa hiyo hivi kwa sasa hakuna. Aliandika ujumbe unaosomeka hivi: nawashukuru kwa wote na pia kwa kunipa support katika miaka miwili na nalifurahia maisha yangu nikiwa Yanga. All the best katika mafanikio yenu. Na nikwambie tu mtazamaji wa Global TV kwamba mpaka sasa taarifa hii haijawa wazi na haijawa rasmi, lakini pia sababu za msingi za yeye kufanya hivyo ama kusema hivyo hazijawekwa wazi. Lakini pia Global TV Online ikataka kubalance story hiyo kwa kumpigia golikipa huyo Metacha Mnata na kujua kama ni ukweli alichokizungumza ama la. Lakini kwa kumpigia huko Metacha Mnata hatukufanikiwa kuongea naye. Baada ya juhudi za kumpigia goalkeeper nambari 2 wa Yanga Metacha Mnata kugonga mwamba ama kushindikana kumpata Metacha Mnata katika line ya simu, tukaamua tumpigie meneja wa Yanga Hafidh Saleh. Yeye alikuwa na haya ya kusema.
Salamu.
Habari za wakati huu meneja?
Nzuri.
Mie ni Dizo William kutoka Champion hapa.
Ndio.
Meneja, nilikuwa nahitaji kuuliza kitu kimoja. Kumekuwa kuna taarifa zinasambaa kuhusiana na Metacha Mnata kujengua Yanga. Hili lipoje?
Na kusikia wewe sasa hivi.
Ndio. Kuna posti ambayo imepostiwa kwenye mtandao ya kijamii ya account.
Sina. Sijaiona bado. Sijui.
Okay, lakini yeye ilikuwa imeandikwa kwenye ile 33 underscore Metacha.
Na kama ameposti nani yeye mwenyewe? Hapana.
Okay, lakini
Sijaiona bado.
okay, sawa. Kuna jambo lolote ambalo linaendelea juu yake na Yanga kwa sasa?
Mimi sijui. Sisi tumetoka Arusha na basi tumewaacha wao, tumewaweka kia airport pale, wamechukua wale wachezaji wa national team wote tumewaingiza kwa airport pale, wamechukua flight, wamewahi national team, wala hakuna chochote.
Ndio. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo yeye moja kwa moja ameenda kambi ya timu ya taifa.
Timu ya taifa. Sasa sijui hayo mengine mimi wala sijasikia.
Okay, sawa sawa. Asante kiongozi.
Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.